Mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa vinara kwa vitendo vya mauaji hapa nchini kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa muktadha huo, TBC imezungumza na wakazi wa jiji la Dodoma kupata mitazamo yao juu ya vitendo hivyo. Ungana na Ahmad Ali katika ripoti hii aliyokuandalia.
Pilikapilika zikiendelea kuchukua nafasi katika jiji la Dodoma, wakati hali ikionekana kuwa shwari. Hata hivyo, ripoti iliyotolewa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi siku moja iliyopita, mkoa wa Dodoma ukiwa kati ya mikoa vinara kwenye sakata hili.
TBC leo inatembea katika viunga vya jiji la Dodoma kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili kufahamu, na mimi hasa nimechagua wazee ambao walikuwepo Dodoma tangu enzi na enzi, watueleze kwa nini vitendo hivi vinaonyesha kukithiri zama hizi, labda kwa zama hizo kulikuwaje?
Vitendo vya mauaji kwa hamna, kwanza kwa hauwezi kusikia, labda kwa unasikia labda mtu kama hao wamechomana visu kwenye baa hata kwenye nani, kwenye vilabu tu ndio unasikia kupaka mbali, au ni vipi mtu au labda amechukuliwa na maji zamani.
Kufuatia hilo, naona pia nizungumze na mzee mwingine atueleze kwa nini hasa vitendo hivi vimekithiri katika siku za hivi karibuni.
Ni kwa sababu watu wameongezeka zaidi, na alafu la pili vibaka wameongezeka zaidi, na kwa sababu ya mauaji kama haya inaweza kuwa labda familia ina kisa na familia kwa familia inaweza kufanya kitendo cha mauaji kama hicho.
Pengine nini kifanyike katika hili?
Kwa labda ningeshauri tu serikali ingeshikamana na viongozi wa dini wote iweze kuwahamasisha, kwa sababu pasipo hao watu ndio hao wanaleta hofu ya Mungu kwenye mioyo ya watu.
Vyombo vinavyohusika vinatakiwa vikae karibu na wananchi, vinatakiwa vipate kazi ya ziada ya kuelimisha jamii.
Jeshi la polisi ambao ni wenye mamlaka na usalama wa raia, hili linawafikirisha namna gani?
Si jeshi la polisi tuna mikakati mingi. Kwanza kuelimisha askari wetu, kuwapa mbinu zaidi za kuweza kupeleleza matukio kama hii kwa haraka zaidi ili haki iweze kupatikana, lakini pia namna ya kuweza kubaini na kuzuia haya matukio. Lakini la pili ambalo ni kubwa zaidi ni kuishirikisha jamii kuanzia ngazi ya familia, kwa sababu mimi kuna matukio, kwa mfano ukiangalia sababu ambazo nimezitaja, nyingine huwezi kuzuia kwa njia ya doria za polisi. Hii inazuiwa kutokana na jamii yenyewe kupeana elimu, jamii wapate elimu kwamba namna gani ya kutatua elimu, kuwashirikisha jamii kuanzia ngazi ya familia. Kwa mfano sisi jeshi la polisi tuna mradi unaitwa Familia Yangu Haina Mhalifu. Ili ni kuwapa wananchi elimu kwamba tujiepushe na mambo ya uhalifu kwa sababu na madhara yake.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa mwezi Januari pekee yameripotiwa matukio ya mauaji zaidi ya 170 kutokea nchi nzima, ambapo mikoa ya Kagera, Songwe, Tabora, Kigoma na Dodoma ni miongoni mwa mikoa yenye matukio mengi.